Amina. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunajifunza neno jingine, neno la Bwana ambalo linasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanasema wanawake? Sababu wanawake wana uwezo, wanawake waliookoka, wanawake watakatifu, wanawake wanaolicha jina la Bwana Mungu. Kwa hiyo tunasema watangazao ni wale ambao wameliamini neno. Huwezi kutangaza kitu ambacho ukiamini. Umeliamini neno, umemwamini Bwana Yesu Kristo, kwa hiyo unachukua wajibu wa kulieneza, wa kulitangaza, wa kulisema kwa wengine, ili wengine nao wapate faida. Unachukua hatua ya kusafiri, una nauli, hauna nauli, lakini jambo moja ni kulitangaza neno, kumtangaza Kristo, kutangaza wokovu, kutangaza ukombozi ambao tumeupata, kumtangaza Yesu Kristo na kazi zake, kuitangaza mbingu, kutangaza kwamba Yesu yuaja, atarudi. Maana alipokuwa akipaa aliwaambia, tazameni kwa jinsi ninavyoenda ndivyo jinsi hiyo hiyo nitakavyorudi. Kwa hiyo ni wajibu wetu wanawake kutangaza. Tusikae majumbani, tusikae kimya na neno. Mtu akikombolewa hutangaza habari zake aliyemkomboa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tukapata neno hili kwamba wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Wanawake watangazao habari. Kama wewe mtangazi, ujiangalie. Kama umekaa kimya na wokovu wako mpya, hata jirani yako, jichunguze. Unaye Yesu aliye hai. Usionee haya Injili. Ukionea haya Injili, na Yesu anasema nitakuonea haya kwa Baba. Itakapoitwa jina lako atageuka, Baba, nashindwa hata kusema. Maana sijui nimsemee, maana uliona haya. Umeokoka, umeukumbatia wokovu. Mwambie jirani yako, mwambie mume wako, mwambie watoto wako, mwambie jamii inayokuzunguka, mwambie wafanyakazi wenzio, mwambie wafanyabiashara wenzio, jamani, kuna Yesu. Yesu anakuja, lakini kuna sifa za kuingia mbingu. Ni wale waliokombolewa, ni wale walioamini, ni wale waliovumilia, ni wao waliotamani mbingu. Kama uitamani mbingu utaishi maisha ya kawaida, lakini kama unaitamani mbingu utajitakasa, utajitathmini kila siku, leo nimemtenda nini Mungu? Utanyenyekea kwa Bwana, utaomba rehema, Bwana nisaidie, Bwana nitengeneze ili niendelee na wewe. Roho wetu Mtakatifu anaishi mahali patakatifu. Usiseme kwamba utatembea na Roho Mtakatifu unajichanganya, unajichafua, kila siku unajikwaa na kuanguka, unasema nitatubu tena, unajikwaa kesho yake tena nitatubu tena. Usije ukachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika Zaburi 68. Zaburi 68 mstari ule wa 11. Aliyepata anaweza akasoma
Amina. Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. 12.
mstari mmoja tu.
Amina.
Bwana tarudia. Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Bwana aliwaona wanawake, Bwana aliwachagua wanawake. Wanawake wanajua kulia. Akisema leo nitalia na kuomboleza, atalia kweli kweli. Umepata huzuni, maisha ya familia yako yameharibika, maisha ya ndoa yako yameharibika, utalia. Kama utacheka kwa hali hiyo, na Mungu atakushangaa. Tumepewa chozi, toa chozi, mimina moyo wako kwa Bwana, kama Hana alivyotamani kupata mtoto, akatamani wenzie wakamcheka, mke mwenzie akamcheka, akajua jibu langu liko kwa Yesu. Wanadamu hawatanisaidia. Akaenda hekaluni asubuhi, akalia mpaka akaanza kuweweseka. Kuhani akamwangalia akasema, mbona umelewa asubuhi hii? Akasema, mtumishi wa Mungu, sijalewa, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana, nina haja ya mtoto. Maisha haya nachekwa, maisha haya nimedharaulika, maisha haya nimepewa talaka, maisha haya nimeachwa na ndugu zangu na mawifi na mashemeji. Huwezi ukakaa hujazaa mashemeji wakakuchekea, mawifi wakakuchekea, eh?
Alichukua maamuzi magumu, akaenda hekaluni, akalia mpaka akaonekana mlevi, lakini kumbe haja yake ilikuwa inaenda kukutana na Bwana siku hiyo. Mtumishi wa Bwana akasema, na Bwana akupe haja ya moyo wako ikatiki mpaka mbinguni. Bwana aliangalia machozi ya Hana, Bwana aliangalia huzuni. Mume wake akamwambia, Hana, mbona huli? Hana, mbona huli chakula ufurahi? Akasema, sina mtoto, nitafurahije? Kwa hiyo akapata jibu lake, alimmimina moyo na Bwana akagusa maombi yanayoenda mpaka kilindini. Kilindini kuna samaki wazuri, kilindini kuna samaki wakubwa. Bwana Yesu aliwaambia kina Petro, tupeni jarife kilindini. Bwana, tumezunguka usiku kucha. Bwana akasema, tupeni jarife kilindini. Walipotii wakapata samaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno letu linatukumbusha kwamba Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa nini mwanamke? Mwanamke ana uwezo, mwanamke ana nguvu ndani yake mwenyewe, sio misuli ya kimwili. Hauwezi tukanyanyua chuma, hatuwezi tukanyanyua sisi tukapigana ngumi, wala tukanyanyua mizigo mizito, lakini Bwana ametupa uwezo. Tuna uwezo mara mbili. Alipomuumba Adamu alimpulizia pumzi, akachukua ubavu kwa Adamu akaweka kwa mwanamke, akamuumba mwanamke, akapulizia tena. Kwa hiyo tuna nguvu double double. Kwa hiyo Mungu akasema mwanamke ana uwezo, ana nguvu ndani yake mwenyewe. Nawe mwanamke, jipe uwezo, jiwezeshe, jitie nguvu, jitie nia, uingie kazini mwa Bwana. Ndiyo tunalea watoto, ndiyo tuna familia, ndiyo tuna majukumu ya kutafuta chakula cha watoto, lakini upande wa mbinguni nao una hesabu yake. Umepewa uwezo mwanamke, simama imara, simama na nguvu, mwambie Bwana, nitie nguvu, sijafanya kazi yako Bwana, sijaomboleza, watoto wangu wanaharibika, taifa linaharibika, kanisa limegawanyika, watumishi wamechoka, wanawake wamechoka. Miaka ya nyuma tulikuwa tunajaa mpaka kule juu kabisa, kule hakuna nafasi ya kufika hapa ya kuingia. Lakini sasa angalia sasa, ni upendo wetu kwa Yesu umepungua. Tumemchoka Yesu Kristo, tumekata tamaa, tumehangaikia mambo ya mwilini. Kuna mtu akujua kwamba kuna semina. Tumekata tamaa wanawake. Wanawake tukichoka kanisa linaanguka. Sisi ndio mihimili katika mambo ya maombi, tunaweza tukalia mpaka tukadondosha machozi. Ndipo Mungu ametutambua kaandika hapa, lakini ukiona katika hali ya uhalisia tunalegalega, Mungu wetu anasikitika. Roho Mtakatifu analia machozi. Wanawake wako wapi? Angalia kanisa lililokwama. Kusimama kwa kanisa ni wanawake. Ndio tunajua kulia, tunajua kuomboleza, tunaujua uchungu wa mwana. Kwa hiyo tunataka tujitie nia, turudi kule tulikoangukia, tukarudi tena, tukasimame tena, tukaianze safari tena ya kuhubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa uweza, tumepewa nguvu, unaweza ukageuza vitu kwa maombi, kwa kuzama, kwa kuomboleza, kwa kulia. Ikishindikana unavaa na gunia, ikishindikana unapaka na majivu, unaacha poda pembeni, utaacha kwamba utaacha lipstick pembeni, unaacha kusuka rasta pembeni, unasema leo naenda hivi nilivyo Bwana, nisikie jambo hili limeniwia gumu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tunasema unapozungumzia jeshi kubwa, maana yake nini? Maana ya watu walio na vitu, watu walio na vitu vifuatavyo. Tunapozungumza jeshi ni kubwa, jeshi kubwa ni jumuiko la watu, lakini wanakuwa na sifa fulani. Ya kwanza, mafunzo ya kujilinda wenyewe. Mwanamke, jua kujilinda mwenyewe kwanza, ndipo utakapolinda na nyumba yako, ndipo utakapomlinda mume wake. Watu wanasema mwanamke utamlinda mumeo, lakini kama hujajua kujilinda mwenyewe, kila siku unaanguka. Kwa hiyo lazima ujue kujilinda, ujue kujisimamia, ujue kusimama kwenye wokovu. Mimi nimeokoka, nyumba yangu nitasimamia wokovu ufike. Ndugu zangu na kaka zangu nitawaambia, nitazunguka huko kama jeshi, maana ni kiungo katika lile jeshi. Askari wanakutana, wanapanga mipango, wanapanga mbinu, kisha wanaingia vitani. Kwa hiyo lazima uwe na mafunzo ya kujilinda mwenyewe. Soma neno la Mungu, funga, omba, Bwana nitie nguvu, Bwana nimelegea, mwaka jana nilienda hatua 20, Bwana leo hata hatua 5 sijafika. Omba mwanamke, simama imara kwa Yesu. Yesu yuaja na taji yako. Ukilegea taji yako hutoipata. Taji Shinda ndio unapewa taji. Kitu kilegelegea ataichukua mwingine. Kitu cha pili, mafunzo ya kushambulia. Mwanamke jua, lazima ujue mafunzo ya kushambulia, uwe na mbinu za kushambulia. Jeshi linapoenda vitani, lazima uangalie adui ana nguvu gani, adui ana silaha gani, na mimi nitaingiaje kwenye hilo jeshi nipate kushinda. Lazima uwe umevaa silaha. Bwana alisema katika wale wa Efeso, vaeni silaha zote. Tusome Waefeso sura ya 6.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote, pia na kwa ajili yangu mimi, nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Mstari wa 20, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika hiyo kunena jinsi inipasavyo kunena.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza upate mafunzo ya kushambulia na kisha uwe ujijengee uwezo wa kutumia hizo silaha. Unaweza kuwa na bunduki hujui hata kuifyatua, au unakuwa hujapata mafunzo ya kutumia silaha. Ndiposa neno hili la Waefeso linakutukumbusha hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kuna uhodari unahitajika. Huwezi ukaenda vitani legelege, huwezi ukaenda vitani hujavaa mavazi ya jeshi, ya kijeshi ya kukulinda. Kwa hiyo lazima uwe na uhodari. Wavivu wanatolewa, wagonjwa wanatolewa, wenye shida mbalimbali na dharura wanatolewa, maana akili zao hazitakuwa vitani. Utakuwa kwanza nina mgonjwa huko, unasikia silaha risasi imekupiga. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Tunatakiwa kuwa hodari ndugu zangu, sio katika biashara, katika uwezo wa nguvu za Mungu. Ili Mungu atupe huo uwezo, tupate nguvu zake, lazima uwe na uhodari, ufanye bidii kuzitafuta, haziji zenyewe. Ukikaa tu silaha zitakupata nyumbani, haiwezekani. Lazima uwe hodari, uingie kutafuta mbinu, uingie kujipa uwezo, kupata mafunzo jinsi ya kuingia vitani, jinsi ya kushambulia adui. Bwana Yesu asifiwe. Anasema vaeni silaha zote za Mungu, uwe na silaha. Maana shetani hata kunyamazia kwamba unamgaragaza amekutazama tu, haiwezekani. Ukipiga naye anakuvizia, anakupiga. Ukipiga naye anakuvizia, anakupiga. Kwa hiyo anasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Lazima ujue shetani ana hila. Shetani kila siku anadanganya. Shetani kila siku anaangusha watu. Tena anatafuta waliosimama kwenye uokovu, kwenye utakatifu miaka mingi, anakutangia mbele, anakupima. Huyu ameacha maombi, ameacha mkesha, ibada haendi, kwa mama hahudhurii, nitamkuta, atanikuta pale. Tumeanza kulegea, silaha zinapunguka, mbinu zinaharibika, mafunzo yanaondoka, neno unaanza kusahau, hata mistari ya kusimamia umesahau, sababu husomi neno. Anakutangulia pale. Ukifika mweleka, uona nimeanguka, lakini kumbe uliacha mwenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe hodari. Mtu anayekimbia mbio huwa asimami njiani, anakimbia ili akawe wa kwanza kuifikia.
Ile kamba ni uhodari wake, ni juhudi zake, ni mazoezi aliyopiga ya kukimbia mita nyingi ili aweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, sisi tuwe hodari katika Bwana, tutafute uweza wa nguvu zake. Nguvu za Bwana ziko wapi? Kwanza ni utakatifu. Ukiwa na utakatifu, shetani hawezi kukusogea. Anajua una nguvu zote, umejaa nguvu za Roho Mtakatifu, unamcha Bwana, unaomba, unafunga, unaunyima mwili chakula ili roho ipate nguvu. Ukila sana roho inapungukiwa, maana umekosesha muda wa kuomba ili iweze kukujenga zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hatuwezi kupigana kwa nguvu za kimwili. Unamwona shetani alipo, pepo wewe unamwona alipo, si umuoni? Lakini rohoni, msikia mtu ana mapepo, unazo nguvu, una neno, una utakatifu. Hata ukitoa neno kwa jina la Yesu, pepo toka, dakika mbili limekimbia. Lakini neno linatoka na nguvu ya Yesu, kwa jinsi ya utakatifu wako, kwa jinsi unavyojua neno, kwa jinsi unavyofunga na kuomba, ile neno sasa kwa jina la Yesu inatoka na nguvu ya Yesu. Lakini umeshaacha yote, utakemea mara 20, utakunywa maji, utakoroga uji, urudi tena. Pepo linasema sitoki, nitatoka kesho, nitatoka kesho. Kweli ulikuwa ni wewe mwenyewe ndio umesababisha pepo lisitoke. Kitu kienda kwa nguvu, linasema hii nguvu imetoka, ina moto. Tunakwenda, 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 tunakwenda kwa neno moja tu. Lakini utaomba, tutakunywa maji, tupike na ugali tule, twende tena tukaende. Umepoteza nguvu kwa upako wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anasema kupigana kwetu sio kwa damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pepo unapomwombea anaangalia rohoni mwako. Mstari wa 13. Kwa sababu hiyo toeni silaha zote za Mungu, silaha zote za Mungu. Kwa hiyo tunataka tuzitafute silaha kwa Mungu wetu, kwa Yesu Kristo, kwa Roho Mtakatifu, ndio anazo hizo nguvu, sio za kunywa maji, za kula chakula kizuri, ni za maombi, kufunga, kusoma neno, kumtafuta Bwana. Kwa hiyo tutafute kwa Yesu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, ili tuweze kushindana siku ya uovu. Shetani hakati tamaa, shetani hachoki. Wewe unapolala hujaenda mkesha, yeye anasema nitakutanguza, nimepata pointi ya kwanza. Hachoki, anatusagia meno tunaomjua Yesu Kristo, tuliosimama imara, tunaosimama vizuri kwenye utakatifu. Unatakiwa ndio uzidi kujihadhari na kuwa hodari, lakini shetani hapumziki mpaka amekuangusha. Kila kikushindwa anakutazama kwa mbali, anakutekesha. Kama utaanguka atakuvamia. Kwa hiyo tuwe hodari ili tuweze kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Hapo jambo siku ndio limekuwa gumu, kusimama katika imani, kusimama katika utakatifu, kumfuata Yesu Kristo kama alivyoishi duniani. Alifanyika kielelezo, wanafunzi wake walimfuata, hawakumwona amechipuka kwenda kwa mchepuko, hawakuona leo ameanguka amesema uongo. Alikemea ilipokuwa makosa akisema, na aliwashauri na aliwafundisha na alifanyika mfano. Hatukusikia ametenda dhambi Kristo. Alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alijua kuitenda kutii amri ya Mungu. Alisema, Baba nitakutii. Alisema, haya Baba aliyonituma ndiyo nayaleta kwenu, sisemi lililo langu. Yesu aliwaambia wanafunzi, sisemi lililo langu, ninaloambiwa na Baba ndilo ninalolisema, ili afanye mapenzi ya Mungu. Sababu nimekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu. Maana Yesu na Mungu anasema wanipendao watazishika amri zangu. Kama uzishiki unampendaje? Kama ushike amri za mume wako unampendaje mume wako? Mama, saa nyingine nataka ugali upo, wewe unafika saa 4 usiku. Nataka saa asubuhi saa 1 niwahi kazini na shati ile vizuri, suruali yangu hapo na tai. Wewe ndio kwanza unaamka unaanza kuwasha jiko. Hujanyosha, hujaweka cha sheria zile za mwako zikikushinda za Mungu je? Kwa hiyo itakuwa ukinipenda utazishika amri zangu. Ukimpenda Yesu utashika amri za Yesu. Kila jambo kwenye Biblia huu linatupasa kuliishi. Aliyosema usi na tusifanye, aliyosema fanye maana lina faida na tufanye. Kwa tukimpenda Mungu tutafanya mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Penzi la kwanza ilikuwa ni kuja kwenye semina na kwa wakati na kwa kuwahi. Lakini tunachelewa, tunapishana na Roho Mtakatifu, tunapishana na Mapatano tuliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Tupone eneo hilo la kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kweli ya Mungu, tuwe wa kweli, maana Yesu alisema mimi ndiko njia na kweli na uzima. Yesu hakuja kutudanganya. Yesu alituambia kweli yote. Na sisi tutakuwa tuishi katika hiyo kweli. Kwa hiyo kweli itafanyika na kwamba nimeteguka, nimepata nyoka. Tukae na kutayari kuitangaza Injili wakati ufaao na wakati usiofaa. Maana ukiishi kwenye imani, ukiishi kwenye kutafuta neno, ukiishi kwenye kusoma, kwenye kufunga, kwenye kuomba, kwenye utakatifu, utakuwa na nguvu za kwenda. Utakuwa na nguvu za kwenda kumwambia mwanamke mwenzio, utamwambia mtoto wako, utamwambia mume wako, bwana unachezea kwenye wokovu mume wangu, nimekwambia kwa huwezi. Jua Yesu anakuja kwa ujasiri. Lakini sisi tunahubiri kwa matendo katika ndoa zetu. Unaweza usiseme neno, lakini matendo yako unaoishi na mume wako yakamhubiri mume akasema, unasali wapi mke wangu? Nami nitaenda nikasali huko. Huenda ulioana na Muislamu, lakini akiona umeshika kwenye atasema anaacha. Mama, huko unakosali ndipo kwenyewe. Tunahubiri kwa matendo kwenye tuishi tunavyoishi na waume zetu nyumbani, jinsi tunavyoishi na watoto katika familia. Tuhubiri kwa matendo. Lakini mama atakwambia unasali wapi mke wangu? Mbona kwa najua. Lakini jinsi ulivyomuonyesha vielelezo vyako, atasema ninakwenda huko, nami naenda kuokoka. Tuwavute kwa matendo mema kwa waume zetu, tuwatii, tuwapende, tuwanyenyekee, tuwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe washauri wazuri. Sasa muda wangu kazi anaambia mambo mazuri. Hata akikosa yeye unatubu wewe. Samahani mume wangu nimekukosea. Nimechelewa kuleta chakula, lakini kumbe yeye amechelewa kufika. Nasema hivyo mimi ndo nimechelewa kufika. Alafu ananiambia yeye amechelewesha chakula. Kwa hivyo unaanza kumvunja vunja. Hivyo kumwambia kwamba kanisa ananyoka tu kimya kimya. Anasema kesho niandalie nyoko na mimi na wewe kusali. Bwana Yesu asifiwe. Tuonyeshe matendo vitu utakavyohubiri katika nyumba yako, kwa watoto wako. Kwa mama yetu ameokoka, hawezi akaoja kukuudhi. Mama yetu anatuombea, mama yetu anatufundisha, anatuelekeza njia za kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaposema kwamba tufungiwe utayari, tupatao kwa injili ya amani. Injili ya Yesu Kristo ni ya amani, sio ya vurugu, sio ya kupigana, sio ya kupingana, sio ya kuweka uadui kati ya kanisa na kanisa. Mbingu ya nani tutaenda? Mbingu ya nani yenye machafuko? Tupasa tutubu. Wamama tuomboleze kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Liko katika hali mbaya.